Yanga Day inayofahamika zaidi kama siku ya wananchi. Hii ni siku maalum ya klabu ya Young Africans ambayo imekuwa ni sehemu ya utamaduni wake wa soka nchini Tanzania kwa miaka kadhaa. Yanga Day ilianzishwa mnamo mwaka 2009, ambapo ni mwaka mmoja tu baada ya klabu ya Simba kuanzisha Simba Day mnamo mwaka 2008. Ikumbuke kuwa ni takriban miaka 15 imepita tangu tamasha hili lianzishwe, na mwaka huu wa 2025 hivi itakuwa tamasha la 16 tangu liasisiwe mnamo mwaka 2009. Siku hii maalum kwa wananchi ilianzishwa chini ya uongozi wa klabu ya Young Africans uliokuwa chini ya Mohamed Musa na baadaye Yusuf Manji, wenye nia ya kuiga vilabu vikubwa vya Afrika hasa TP Motema Pembe Mazembe ya Kongo na Al Ahly ya nchini Misri, ambao wao hufanya Club Day kwa ajili ya kutambulisha wachezaji, benchi la ufundi na jezi mpya kwa ajili ya msimu husika. Tarehe 12 Septemba 2025 ndiyo itakuwa siku maalum ya mashabiki wa klabu ya Young Africans kusherehekea siku yao muhimu ambayo kwa kawaida inapambwa na matukio kadha wa kadha kama vile kutambulisha kikosi kipya ambapo wachezaji wa zamani na wachezaji wapya huoneshwa mbele ya mashabiki. Vile vile kunakuwa na burudani kutoka kwa wasanii maarufu ambao hufanya siku hii kuwa na mchanganyiko wa michezo na muziki. Lakini si hivyo tu, kunakuwa na mechi ya kirafiki ya kimataifa ambapo klabu ya Young Africans hualika vilabu vingine kutoka nje ya Tanzania kuja kucheza mchezo wa kirafiki, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha ushirikiano na ushikamano wa kimichezo miongoni mwa klabu za Afrika. Kwa mwaka 2025, siku ya wananchi itatanguliwa na uzinduzi wa wiki ya wananchi ambayo tayari imezinduliwa Agosti 30 jijini Mbeya, ambapo kutakuwa na mfuatano wa matukio kadha wa kadha kama vile ufunguzi wa matawi mapya, usajili wa wanachama, wanachama kukata tiketi kwa wingi, ushiriki wa mashabiki kwa wenye uhitaji maalum, sambamba na mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya Bandari FC ya nchini Kenya, mchezo utakaochezwa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Hakika kwa miaka ya hivi karibuni Yanga Day imekuwa zaidi na yenye kuvutia, na hata watu wengi kutoka mataifa jirani wamevutiwa kuja kujionea upekee wa siku hii maalum kwa mashabiki wa Young Africans na soka kwa ujumla, na hata wengine hufuatia matangazo haya ya moja kwa moja ambayo hupeperushwa na Azam TV kupitia kingamuzi au kupitia Azam Max kwenye vifaa vya mkononi. Usikose kufuatilia siku hii maalum ya wananchi ifikapo Septemba 12, 2025.